Huduma ya afya katika maeneo ya North Rift na magharibi mwa Kenya inalenga kuchukua mkondo mpya wa kidijitali baada ya vituo vya afya kushirikiana na shirika la afya lisilo la kiserikali eneo hilo ili kurahisisha huduma hiyo muhimu kwa wenyeji. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa Smart Application International ambaye ni Isaiah Mosiori, programu hii inalenga kuleta huduma ya afya karibu na Wakenya kupitia simu ya rununu, huku kunradhi, mgonjwa akihitajika kubonyeza simu yake mkononi ili kutafuta huduma hiyo. Zaidi ya vituo vya afya 300 kutoka maeneo hayo tayari vimeingia kwenye mkataba huo ili kuhakikisha wagonjwa wanashughulikiwa kiafya inavyostahili.
With the government operatives, with government agencies, including the Digital Health Authority. And there's been several workshops we have been involved, and this has been coming for over the last 1.5 years. And right now we are at the stage where we are talking about pilots with the various APIs that have been supplied in that space. We are very keen on that space, and we definitely are going to be one of the vendors or providers of systems.
Our HMIS also fully support the referral process, where if the patient is moving from a level 1 provider, they can be able to do the referral process all the way to a level 6 providers. It's also a system that has its fully eTIMS compliance.